Gavana wa Uasin Gishu Jonathan Bii na kamishna wa kaunti hiyo Daktari Eddyson Nyale wametangaza kuanzishwa kwa operesheni kubwa dhidi ya watu wanaohusika na utengenezaji na usambazaji wa pombe haramu. Haya yanajiri kufuatia kuongezeka kwa maeneo ya kutengeneza pombe haramu katika kaunti hiyo. Akizungumza katika uwanja wa shule ya msingi ya Kati mjini Eldoret, Telilim alisema utawala wake hautakubali watu kuharibu maisha ya wenyeji kupitia pombe haramu.
Sitakubali unywaji ya pombe haramu kwa hii kaunti, na tumeongea na county commissioner na security team, tumekuwa na mikutano na tulikuwa leo asubuhi kwa ofisi yake. Tumesema ni saa ya kuvamia wale watu ambao shetani anataka kuwatumia kuharibu kaunti yetu, na tunavamia pombe, especially pombe haramu, ile pombe ambayo inakuja kutokea sijui Uganda ama ikifanya nini ya kuharibu watu wetu. Sisi tunaweza kuhakikisha kwamba yule mama mwenye anatengeneza pombe kwa kutafuta ajira, tuko na uwezo ya kupatia yeye pesa ya inua biashara, afanye biashara ingine. Tutafutia wa njia ingine, njia mbadala ya kuwasaidia wajimudu kwa maisha haya. Hatutakubali wale watu wanaendesha biashara ya pombe kwa estates ambao watu wanaishi.
Wale wote ambao wanatengeneza pombe haramu, geuza biashara, geuza biashara, kwa sababu serikali yetu imetenga pesa ambazo wewe ukiwa na biashara na nia nzuri utafaidika na utaboresha maisha yako.